Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, ikiwa ni kwa mara ya kwanza Mwana Hasbilion Diamond amejibu kuhusiana na kushindanishwa kwake yeye pamoja na wasanii wake, especially akiwemo msanii ambaye na yeye ametengeneza recording label yake mpya ambayo inafahamika kwa jina la Konde Gang. Harmonize aka Konde Boy. Diamond Platnumz ameweza kujibu swala la kushindanishwa naye, watu wakasema, "Oh, this is a great man." Sasa nahitaji tuzungumze kuhusiana na hilo, na we pia ujumuike na sisi ili uweze kuona ni kwa namna gani ambavyo hili jambo lilikuwa na mantiki kwa undani. Unaposikia neno Harmonize huwa unapata picha gani?
Au ninapata taswira ya kwamba Harmonize mwanamuziki, Harmonize kijana anayefanya vizuri kwenye industry ya Bongo Flava, lakini pia napata taswira ya kwamba Harmonize kijana anayekuja kwa kasi kimafanikio pia na mambo mengine mengine sasa hivi.
Yeah.
Yani tunaona kabisa ni mtu ambaye amededicate nguvu, akili, yes, nguvu, akili, nini, kila kitu kwenye kile anachokifanya.
Amejitoa kwa ajili ya kufanya kazi.
Hivyo ndo naweza nikamdescribe Harmonize.
E bwana, ni namna ambavyo kwa upande wake yeye anamdescribe pia Harmonize. Wewe ambaye unadusikiliza sasa hivi, tuambie unaposikia neno Harmonize huwa unapata picha ya aina gani? Achana na vile ambavyo unamfahamu, achana na muonekano wake. Wewe binafsi unaposikia hilo jina la Harmonize huwa unapata taswira gani juu yake? Of course, personally tunapomtaja Harmonize direct nasema ni zao la WCB, na ni moja kati ya vitu ambavyo vimetufanya tuweze kusogezea hii story mara baada ya The Big Boss Diamond Platnumz kufanya exclusive interview chini ya usimamizi wa kipindi chao na watangazaji wao pale kwenye redio ambayo anaimiliki dakika chache tu ambazo zimepita. Sasa miongoni mwa swala ambalo ameulizwa ilikuwa ni kuhusiana na yeye kushindanishwa na wasanii wake akiwemo pia Harmonize. Ilikuwa ni bonge la swali,
Yeah, okay. Hebu hivi kuna ubaya au kuna shida mtu akikwambia ya kwamba unachukuliaje alafu kuna kitu ambacho mimi huwa nasema maybe watu hatujui, lakini pia kila mtu anaweza akawa na maono tofauti.
Ni mitazamo,
Yes, kila mtu anaweza akawa na mtazamo wake kwenye swala. Mimi ukiniambia like unafanana na mtu fulani kitu fulani, yani kitendo tu cha kusema kama that's mean sio.
ni kawaida.
Unaona, mimi tabaki kuwa mimi.
Kwa hiyo kitendo cha Harmonize kushindanishwa na Diamond hakuna tatizo.
Yes, kwa sababu Diamond ataendelea kubaki kuwa Diamond, but Harmonize pia ataendelea kuwa Harmonize.
Rayvanny ataendelea kwa Rayvanny and Mbosso ataendelea kwa Mbosso.
Mbosso and yes, Alikiba nani wo yeyote yule ataendelea kuwa yeye, kwa sababu mnaweza mkawa, kuna vitu mnaweza mkawa mnaendana, lakini sio vyote.
Hawezi ukawa yeye 100%.
Hauwezi ukawa yeye, yes. So
Kawaida. Mwana Hasbilio, ni swali ambalo lilikuwa limeulizwa wakati wa exclusive interview, ilikuwa ni unachukuliaje kitendo cha wasanii wako kuanza kushindanishwa na wewe? Unachukuliaje kitendo cha wasanii wako kuonesha kwamba wao pia ni wakubwa? E bwana, Diamond alichokijibu ndo kitu ambacho kimefanya mimi nikusogezee hii exclusive, of course uweze kufahamu ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Yeah, kikubwa zaidi ambacho ningetamani kufahamu ni kwamba Diamond Platnumz kwa upande wake yeye alisema kwamba kufananishwa na vijana wake ni jambo la heri na ni jambo la kufurahia pia.
Ni alafu ujue kuwa na busara pia kwenye kujibu, kwenye kupokea kitu, namna unavyo react unapoambiwa au kuulizwa chochote kile.
Unaonyesha hisia zako unapokuwa unataka kujibu swali.
Ni swala la kuwa makini pia. Ni wachache sana wanaoweza kuwa positive kwenye kitu kama hicho.
Yeah.
Mwingine anaweza kujibu, ah, si wamekuwa sijui wamefanya nini bwana, wanajiona nini, si unajua zile.
Wanajiona, yeah, sure.
Lakini kitendo cha Diamond kuweza kusema hivyo alivyosema na kuona like haimpi shida kulingana na kile alichokilea na kufanya nini na amefanya kwa ajili ya Mungu wake, kizingatia mwezi wa toba uji.
E bwana, jambo ambalo mimi personally nililipenda ilikuwa ni kitendo cha Diamond Platnumz kusema kwamba yeye binafsi haoni haja kushindanishwa na wasanii wake.
Yeah.
Yaani leo ukimweka kwenye ligi moja pamoja na Mbosso, ukamweka kwenye ligi moja pamoja na wasanii wengine, yeah, kwake ni sawa.
Ni sawa tu.
Tuna moja kati ya vitu ambavyo pia ningetamani ufahamu ni kwamba alichokisema ni kwamba hafanyi kitu kwa mtu kwa ajili ya kupokea shukrani zake. Never.
Wanakwambia tenda wema nenda zako.
Anafanya kitu kwa ajili ya Mungu wake ili huenda kesho na kesho kutwa lolote likijitokeza, basi kudra za Mwenyezi Mungu zisimame juu yake.
Alafu ujue Bili, kuna kitu kimoja hivi, labda hata kama wewe haukifahamu, mimi nimekula chumvi nyingi sana.
Bwana, niko na bibi.
Unaona, ujue tunaambiwa hata kwenye maandiko mbalimbali ya kwamba kitu unapokifanya, labda nimekutendea jambo wewe ukanifanyia ndivyo sivyo, hata usiponilipa wewe, huenda kizazi chako, mtoto wako, nani yako, yeyote yule, mjukuu wako akaja kunitendea mazuri zaidi.
Yeah. Atalipa. Kuna ule msemo wanasema wema hauozi.
Ya wema hauozi.
Yani whatever you wanasema, once you punch me once.
Ai,
Bwana, wanasema kwamba wema siku zote hauozi. Kwa hiyo ukimtendea mtu jambo, tegemea kwamba hilo jambo litakuja maradufu kwako.
litalipwa. Na sisi tunaambiwa tuwe na subira, yani tuwe na subira hata kama ni miaka 1000 itapita, as long as ulishawahi kuzaa, una ukoo, una familia, kizazi kinaendelea, basi yes, kitu kitakuja kutokea.
Kizazi kinaendelea. Something will happen.
Hata kisipotokea kwako, kitatokea kwa watoto wako, wajukuu zako na nini hivi, yani lazima kile kitakuja kurudishwa tu. Mungu sio anko wako.
Bwana Mwanazbiro, niambie kwanza kwa njia ya comment hapo chini, utuambie na wewe pia kwa upande wako, hivi ulishawahi kumtendea mtu baya halafu likaja likatokea kwa namna nyingine ungesema mbona kama hivi kauchawi fulani hivi, mbona kama vile sielewelewe? Ama ulishawahi kusikia kwamba kuna mtu alifanya jambo halafu likarudi in multiple in another way?
Kwenye pointi yako hapo Bili, ulivyosema ya kwamba ulishawahi kumtendea mtu, unauliza watu wetu hapa ya kwamba jambo baya alafu likaja kukutokea wewe mara nyingi ndivyo ilivyo. Na tabia ya Mwenyezi Mungu Bwana huwa ana tabia ya kukusahaulisha ukitenda baya. Anakusahaulisha kabisa, yani hujawahi kufanya chochote kile. Ili hata yani ila siku likija kutokea hata kumbukumbu ya kile kitu ya kwamba au nilishawahi kufanya hivi hauna. Lakini ukija kukaa na kutafakari yale unakumbuka kuna kitu ulimfanyia na huenda hayo ndo malipo ya kile ulichokifanya.
Anakumbuka kuna kitu ulifanya.
That's why tunaambiwa ishi vizuri na yoyote yule, haijalishi anacho hana, masikini, kichaa, barabarani anatembelea, na kuwa naye vizuri. Yeah.
Bwana, wanasema wema ni fadhila. Hebu let us try to live well and good kwa kila moja. Lakini pia ningetamani kufahamu kwa upande wako wewe, hivi unahisi kwamba kitendo cha kushindanishwa kwa Diamond Platnumz na Harmonize huwa kinaleta picha gani pale mtaani? Na kwa upande wako pia huwa unakichukulia vipi pale ambapo unasikia kwamba Harmonize anashindanishwa na Rayvanny, especially tuseme Harmonize anashindanishwa na Diamond kwa sababu was the topic?
Yeah, Bili, kitu kingine mimi ambacho ninaweza nikawa nakisema kumuhusu Harmonize, ujue ni vijana wachache sana ambao wanaweza kuwa na heshima. Miongoni mwao Harmonize anaweza akawepo. Kiukweli sijawahi kumsikia Harmonize, iwe ni kwenye interview, iwe ni kwenye posti zake, iwe ni kwenye nini, amemwongelea vibaya Diamond.
Yeah, okay.
Hata pale anapoulizwa, si unajua ile mtu anakuuliza kiuchochezi, eh?
Yeah.
Akihisi labda atapandisha hisia zako ili uende tofauti, uropoke, lakini Harmonize yuko makini kwenye hilo kiukweli.
Anahitaji ujibu vibaya fulani. Yeah, uropoke fulani. Yeah.
Huwa anajibu straight. Yanayotokea ni mambo mengine tu ya kibiashara, nadhani hata Diamond pia anayafanya ni kuhusu biashara zao, lakini linapokuja swala la heshima anajitahidi yule kaka.
Miongoni mwa vitu ambavyo Mwana Hasbiro ni personally nina appreciate kwa hiki ambacho anakisema Miss B ni kwamba tunafahamu ya kwamba karibia unapokaa na mtu yeyote yule, tabia zake unazinyaka karibia zote. Mwanzoni personally nadhani nilikuwa miongoni mwa watu ambao nilikuwa nasema Harmonize ana kipaji, lakini kama vile ana copy na kupaste kila kitu kwa Chibu Dangote, na ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo watu walikuwa wanasema hawezi kutoka kwa sababu hadi sauti alikuwa anaibeba yote kama ilivyo, uimbaji, vionjo na mambo mengine. Lakini right now wako mbali kidogo, tunaanza kuona who is Harmonize and who is Diamond.
Ila Bili, ujue hata mimi na wewe tukikaa pamoja takriban miezi miwili mitatu, lazima Yaani hiyo lazima kuna vitu ambavyo tutaanza kuingiliana, hata maongezi pia
Kuna vitu ambavyo lazima tutachukua. Kufanyaje? Rudia.
Nitoke.
Yeah, ni ukweli jamani, like wanasema mara nyingi ni hivyo. Mwanzoni Harmonize alipokuwa na Diamond tulikuwa tunaona kwanza kucheka, walikuwa wanacheka sawa, yani kile kicheko kilikuwa kina sound sawa. Lakini pia uimbaji Harmonize alikuwa na copy vitu vingi, nadhani hilo halibishiwi kama alivyosema Miss B kwamba mkiwa mnaishi pamoja ni lazima mambo fulani hivi yataendana. Lakini pia na uhakika kuna baadhi ya vitu ambavyo Diamond pia alikuwa anachukua kwa Harmonize, lakini kwa sababu Harmonize alikuwa bado ni mchanga, ni ngumu kurecognize ya kwamba hiki ni cha Harmonize wakati tumekiona kwa Diamond ambaye ndo alikuwa na jina.
Bado bado bado.
Yeah, kuanzia pale bado bado kama anavyosema hapa, nadhani tuliona mionekano, uvaaji na vitu vingine ilikuwa ni chibu, lakini Harmonize copy.
Lakini ile ni style tu ambayo waliamua kuingia nayo kwenye video jamani.
Oi, nioni kwamba Diamond Platnumz ameshindanishwa na Harmonize na Mwana Hasbiri na guess pia umeliona. Sasa ningetamani nisikie kwa upande wenu nyie mnasemaje kuhusiana na hilo jambo. Kwa upande wetu sisi tumelipresent kama ambavyo Diamond amelisema, akasema yeye haoni tatizo kabisa kushindanishwa na vijana wake kwa sababu anachokifanya ni kuhakikisha anamuinua mtu na huyo mtu anajitegemea na kuwapa riziki watu wengine nje ya uwepo wake yeye kama Simba.
Yeah, always baba is baba, unajua eh? Aha, that's why ameamua tu watoto wangu washibe, mimi hata nikilala njaa sawa. Kwa maana ya kwamba amekubali kubeba inanilii, yani kubeba mizigo kwa ajili ya wanaye, kwamba it's okay, tumieni mlichobarikiwa, tumieni nafasi yangu, tumieni chochote kile, ila mimi sina tatizo kabisa na nyie. That is the meaning of baba wa familia.
Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV Bill Has Billion, nitage HB Has Billion ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.